Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the
Nifahamu kitu kimoja. Umesema kwenye hilo hilo eneo kuna night club lakini pia kuna lodge. Kwa maana biashara hizo ya lodge bado inaendelea kufanyika na night club inaendelea kufanyika. Hakuna ugumu, maana kuna maombi ya usiku, kuna wakati unatamani kuingia kanisani usiku na waumini wako, huku mziki, huku mahubiri. Hakuna ugumu hapo?
Ile kazi ni ngumu. Umesikia lini? Yaani mtu wa kawaida hawezi kufanya ile kazi. Yeah, kwa sababu sio tu hiyo kwamba lile eneo lipo kama hivi, umeona hiyo ofisi ilivyo, unakuwa unaingia hapa ni kama barabara inapita hivi.
Inapita. Alafu haina mwisho.
Alafu hizi huko haitoki.
Okay.
Kwa hiyo hizi ni lodge hizi zimezunguka hivi. Umeelewa? Haitoki hiyo barabara. So unapotaka kuja kanisani unakutana na makahaba wako barabarani wanajiuza. Umenielewa?
Haiwi mchana, haiwi usiku.
Mchana na usiku, japokuwa wanatoka jioni, wanatoka barabarani.
Wanakaa barabarani.
Wanakaa yani pembezoni mwa ile barabara karibu na nyumba, karibu na lodge ambazo wamepanga. Si lodge ziko pembeni hivyo, unaelewa? Yaani picha ambayo nataka watu waione kwa wale ambao hawajawahi kuona hivi vitu ni kama unaenda kwenye stendi kuu ya mabasi ya mkoa. Ukifika pale si unakuta wale wanaotafuta abiria wale wanakupokea na ugomba, ndio hivyo vile pale. So mtu akiwa anakuja kanisani anapokelewa na makahaba kwanza. Wanaita pale mchati.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo nimepata nafasi ya kuzungumza na mtumishi. Bana, maneno yamekuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, wengi wamekuwa wakijiuliza inakuwaje hili swala la kanisa kujengwa katikati ya Danguro. Wengi wamekuwa wakiwa na maswali lukuki kwenye hili ambalo linaendelea sasa hivi. Mimi nikaona hebu tumtafute mtumishi ili tupate kuzungumza naye, tujue na tufahamu imekuwaje kanisa hili likajengwa katikati ya Danguro, lakini pia nini hasa kimepelekea ama ni moja kati ya maono ambayo amepata kuyaona kipindi ambacho anapewa nafasi ya kuwa mtumishi ama kutumikia binadamu ambao wamepewa nafasi ya kuongoza kwa namna moja au nyingine. Mimi naitwa Lane, niseme tu kanami mwanzo mpaka mwisho. Habari yako mtumishi? Habari ya uzima.
Nzuri bwana, salama kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wengi watakuwa wanashangaa, unajua, wanafahamu mimi ni Muislamu, lakini hizi salamu zote nazijua.
Yeah, mkiwa mtangazaji inabidi uwe versatile, unakuwa kama kiungo bamia, unakuwa kama kiungo namba 6. Na kote naenda.
Kokote unaenda. Sawa sawa, hapa nimekuelewa. Sawa, mtumishi, mimi natamani kwanza nikufahamu jina lako halisi, ni mwenyeji wa wapi, lakini pia tufahamu historia yako kwa ufupi kabla hatujafika huku ambapo tunataka kwenda sasa hivi.
Sawa. Mimi naitwa Bedon Dickson. Ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Central Light Assembly. Hili kanisa liko Morogoro mjini, katikati ya mji, kwenye eneo maarufu sana inaitwa Kaumba. Yes, lakini naishi Morogoro, nimesoma SUA, degree yangu ya kwanza nimesomea SUA, halafu pia nimesoma degree uchungaji nimesomea Dodoma, chuo cha Biblia kinaitwa Central Bible College. Mimi ni baba wa watoto watatu wazuri sana na ni mume wa mke mmoja mrembo sana anaitwa Anna ama Chichi.
Amen, amen. Mashallah, mashallah.
Yeah.
Sisi tunasema mashallah.
Mashallah, yeah, mashallah, na mimi nasemaga mashallah.
Pongezi sana kwenye hilo. Ni ngumu sana kuweka wazi familia yako, lakini nimeona kwako umeenda nayo direct.
Asante sana.
Kwa nini umeamua kuiweka wazi familia yako?
Ya, kitu kimoja kwa kazi yangu mimi ni lazima mambo yangu ya familia yawe wazi, kwa sababu msingi wa kazi yangu mimi ni uadilifu. Na moja kati ya kipimo kimoja cha uadilifu ni familia. Huwezi kuwatumikia watu wa Mungu kama mambo yako ya uadilifu hajakaa vizuri. So ni vizuri watu wajue kwa mimi sio kijana tu najitafuta, hapana. Ni mtu ambaye na familia ambayo nimeioa kwa utaratibu. Mke wangu mimi nimeoa kwa utaratibu na ndoa ya miaka 9 sasa. Na nimeoana na mke wangu kwa utaratibu na nimezaa watoto wangu wote kwenye ndoa. Na pia ni mtu ambaye nimesoma. Maana yake watu wengine wakiona unafanya huduma kama hivi afu ikatokea uka trend, watu wanadhani kwamba labda unajitafuta hivi, unatafuta kiki. Hapana. Mimi ni mchungaji, nimesoma elimu dunia, nimesoma na elimu ya Biblia pia.
Mimi nataka tuzungumze jambo kabla hatujafika kwenye hivi ambavyo tunataka kuvizungumza ambavyo vimefanya uonekane zaidi.
Kusomea uchungaji, nini hasa kilipelekea mpaka ukafika huko ukaenda ukasomea uchungaji? Yaani natamani nifahamu hilo. Lakini pia sababu kubwa ya vijana wengi sasa hivi kuingia kwenye swala zima la kutoa huduma, ni wachache sana ambao wanaingia kwenye huduma, na wengi wao wakiingia huko tunaona wanashindwa kudumu katika ndoa zao. Natamani kwako wewe useme ilikuwaje ukaingia kwenye swala zima la uchungaji, lakini pia natamani utupe hili funzo, kwa nini vijana wengi wakiingia kwenye swala la huduma, kuhudumia kondoo wa Bwana, wanashindwa kudumu ndani ya ndoa zao?
Mimi ilikuwaje nikaingia kwenye huduma? Niliitwa na Mungu. Mimi ni mtu niliokoka, na kama Mkristo wote unapookoka unakuwa na ushirika na Mungu, na katika ile mahusiano Mungu anasema na wewe kwamba ni kwa sababu gani uko hapa duniani. Kisoma kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5, Biblia inasema neno la Mungu likamjia Yeremia kusema, kabla sijakuweka tumboni mama yako nalikujua, na kabla hujatoka nalikutakasa, nimekuweka kwa nabii wa mataifa. Sasa hii inaonyesha kwamba mtu kabla hajawekwa tumboni, Mungu anajua sababu kwa nini anamuweka tumboni na kwa nini anazaliwa. So sababu moja hapo ambayo ilifanya Mungu aumbe mtu kama mimi ni niweze kumtumikia. So nikiwa kidato cha tatu, nikiwa nasoma Mlo sekondari kule Mbozi, Mungu alisema na mimi kwamba nitakuwa mchungaji. So wakati nasoma mimi naenda form 5, form 6 chuo, nilijua nitakuwa mchungaji. Sasa baada ya kutoka chuo nikafanya kazi kidogo. Baadaye uliofika wakati nikaenda kusoma. Kwa sababu sikutaka kuwa mchungaji ambaye sijasoma. Kwa sababu nitaka, sisemi kwamba kuwa mchungaji lazima usome, lakini ufanisi wako unakuwa mkubwa ukisoma.
Okay.
Yes, kama ambavyo unaweza kuwa, unajua unaweza kujua dawa vizuri sana kwa kuambiwa na watu, lakini ukisoma kwenye shule rasmi unakuwa na ufanisi mkubwa zaidi. Kwa upande wangu ndo kitu kilichopelekea kuanza huduma, na nimeanza huduma mwaka 2020. Nimefungua kanisa pale katikati ya mji wa Morogoro. Tulianzia hotelini lakini baadaye tukahamia kwenye hiyo bar ipo Kaumba.
Okay. Ilikuwa baa kabisa.
Ilikuwa bar, yani tumechukua bar tumeigeuza kwa kanisa.
Okay.
Yes. Na kuhusiana na kwa nini watumishi wengi vijana wakiingia kwenye huduma ndoa zinawashinda, ni kwa sababu kubwa mbili. Kwanza, kwa asili yake ndoa ni ngumu. Ya, ndoa ni ngumu. Mtaalamu mmoja wa masuala ya ndoa anaitwa Dr. Mensa Otabil anasema kwamba marriage is hard work at home. Yaani ndoa sio kazi rahisi. Ndoa ni kama kula mua kwa mua. Yani mua mgumu, una utamu ndani, lakini ili upate utamu lazima ushughulike.
Ule mua mgumu. Lazima ushughulike, ung'oe ile yale maganda yote ya nje.
Yes. Sasa changamoto ni moja, huduma ni kazi ngumu sana. Ndoa ni kazi ngumu sana. Sasa watumishi wengi wa Mungu tunashindwa kubalance huu ugumu. Kwa tuna katika mchakato wa kupambana huduma ikae vizuri tunapoteza kimoja wapo.
Okay.
Yes, hiyo jambo la kwanza. Jambo la pili, mara nyingi vijana wengi wanaoa kwanza ndipo wanaingia kwenye huduma. So wenza wao wanakuwa hawajui, hawajajiandaa kisaikolojia kuendana na pressure za huduma. Nitakupa mfano. Mimi nilijua kwamba nitakuwa mchungaji mwaka 2007. Nimeoa mwaka 2016. 2015 wakati naongea na mke wangu tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2015, nilimwambia nakupenda, ningependa tuje tuwe mume na mke, lakini mimi huko mbele ya safari nitakuwa mchungaji. Uko tayari kuolewa na mchungaji? Akasema ndio, niko tayari. Nimemwambia hivi mwaka 2015, miaka 6 baadaye ndio nimekuja kuwa mchungaji. So yeye anajua anaenda kuolewa na mtu ambaye anaenda kuwa mchungaji. So alijiandaa na pressure za huduma na zihandle vizuri. Changamoto ni hizo. Zingine ni za kiroho ambazo nikiongea hapa zina make sense kwa watu wetu. Yeah.
Natamani pia nifahamu nini hasa kinafanyika, kwa sababu wengine wanahisi labda mwanaume akiingia kwenye swala zima la huduma za kiroho kuwatumikia wanakondoo, wengi wao wanakuwa wanasahau kama wao ni waume, wanakuja wanakuwa na wengi wanaweka hizi dhana ya kuhisi kuwa atatembea na wanakondoo wake, lakini pia tunasikia anatembea na wanakondoo wake, anatembea. Kwa nini inakuwa hivi? Kabla hatujafika huku kwingine.
Kwanza nataka ni admit, unajua huduma ni mchezo wa wazi sana, sio kitu cha kufanyia baharini. Ni kweli kuna wachungaji wanakula kondoo.
Okay. Ni kweli ipo hiyo.
Ni kweli wapo.
Okay.
Wapo.
Kwa sababu unajua watu sio wapumbavu. Haya maisha tunaishi mtaani. Kwa mfano, mimi ni mchungaji. Leo hii umenioji wewe Mbengo TV, maanake naonekana na watu. Kesho kutwa nikionekana niko guest na naingia na mwanamke ambaye sio mke wangu. Watu hata kama nitajificha kwa mke wangu, lakini mhudumu wa guest si ataniona. Unanielewa? So ni kweli wako watumishi wa Mungu ambao wanakula kondoo kabisa. Lakini sio kinachowapelekea kula kondoo au kufanya kuwa na mahusiano ya kingono na watu ambao wanawachunga sio uchungaji, ila ni tabia zao binafsi na udhaifu wao binafsi. Si umenielewa? Kwa mfano, wako askari ambao wanaua raia. Nafikiri umesikia. Lakini kazi ya askari nini? Ni kulinda raia na mali zao. So uaskari wenyewe sio kuua raia, ila kwa sababu ya udhaifu na changamoto zao binafsi askari unajikuta wanaua nini? Raia. Na askari ambaye anaua raia sio askari wa uongo. Ila ni askari ambaye ameshindwa kutimiza wajibu wake sawa sawa. So mchungaji ambaye anakula kondoo sio kwamba hakuitwa, sio kwamba ni mchungaji wa uongo, ni mchungaji kabisa kabisa, ila ambaye ameshindwa kutimiza majukumu yake sawa sawa kulingana na changamoto zake binafsi, na wengine Mungu anawasaidia wanaacha.
Si kama kujishusha hivi kwa namna fulani,
Ni sio kujishusha, ni kujiporomosha. Yaani ukisema kujishusha utakuwa tumeshusha, umenanili, umetumia lugha, umeficha ukali wa maneno, lakini ni kujiporomosha kwa sababu ukiwa daktari tunatarajia kwamba utaokoa maisha ya watu. Mchungaji ambaye anatembea na washirika wake ni sawa sana na daktari ambaye anaua wagonjwa wake. Unaelewa? So ni kitu kibaya, hakifai, na Mungu atusaidie.
kwa maana anaingiza kwenye dhambi ya zinaa.
Yes, kwa sababu ngoja nikwambie kitu. Umeona hapa tuko chumbani hapa, tuko hapa tumekaa. Kwa sababu binadamu yeyote ana kawaida ya kuhusianisha hisia na mazingira ama hisia na matukio. Kwa mfano, ukiwa unaendesha gari alafu bahati mbaya ukafika sei Chalinze ukapata ajali, ukaanguka, ukaumia. Siku nyingine ukiwa unaendesha gari ukifika Chalinze utakumbuka maumivu uliyopata mara kwanza. So ukitembea na mshirika wako, siku anapokuona atakumbuka kile kitendo.
Kile kilichotokea.
Yes, unaelewa? Atakumbuka, lazima atakumbuka. Binadamu tuko hivyo.
Ndio.
Sasa kwa mfano ukiwa unahubiri sasa, unaelewa? Unahubiri kitu cha muhimu, wewe hata ukumbuki, unahubiri kitu cha muhimu, atavuta zile hisia za experience mlikuwa nayo. Kwa unamnyima haki ya kupokea ule ujumbe ambao ni kwa ajili yake kwa sababu ya zile kumbukumbu. Jambo la pili ni kwamba unampa impression kwamba wachungaji wengine wako hivyo. Jambo la tatu, kwa mfano kama ukitembea na mshirika ukiwa ofisini, sawa? Alafu siku nyingine huyo mshirika akaja akakukuta uko na binti mwingine ofisini, atajua kama ulivyotembea naye umetembea naye.
Basi na huyu.
Sawa, ni madhara kwa huyo binti, bado madhara yako wewe kama mtumishi wa Mungu, kwa sababu inaharibu uhusiano wako na Mungu. Moja kati ya kitu ambacho kinasaidia sana kuleta ufanisi kwa mtumishi wa Mungu tunaita consecration, utakatifu, kujitenga. Ukiwa unafanya haya mambo, ufanisi wako unapungua kwa sababu unashindwa kuwa connected na ulimwengu wa roho kwa urahisi. Na ibilisi anapata sababu ya kukuonea kwa urahisi kwa sababu una vitu vyake. Anasema unavishikilia.
Unavishikilia
Biblia inasema hivi, kwa kusudi mwana wa Mungu alidhihirishwa ili apate kuzivunja kazi za Ibilisi. Moja kati ya kazi za Ibilisi ni dhambi. Sasa wewe huwezi kuwa unakemea dhambi wakati unazifanya.
unazifanya
Unaelewa? Manake wewe unamkemea shetani kwa maneno, lakini kimatendo unamtaka na shetani ni unamkumbatia.
na unamkumbatia
So huwezi kumshinda. Mwisho wa siku utakuwa hauna ufanisi na anataka kushinda. Na mara nyingi ndio maana watu wengi ambao wanafanya haya mambo, wako watu ambao wanafanya kwa bahati mbaya. Kwa sababu kitu kingine ambacho watu hawajui ni kwamba sisi wachungaji ni watu ambao tunajaribiwa kuliko watu wote.
kitu kingine.
Lakini pili, wako watu ambao wanafanya kwa sababu ni tabia. Ukifanya mara moja inaweza kuwa ni bahati mbaya, ukifanya mara mbili inakuwa ni tabia. Sasa kwa nini sasa nikwambie kwa nini watu wengi wachungaji wengi wanaanguka katika uzinzi na vitu kama hivyo, kwa sababu tumeongea, labda tuende deep kidogo. Iko hivi, sitakwambia sababu za kibiblia kwa sababu nataka niwape watu ambao vitu wanaweza kaelewa kwa urahisi. Najua kwa upande wa kiroho ni spiritual attacks, ni vitu vya kiroho, kwa sababu uzinzi ama uasherati ni silaha ya shetani ambayo anaitegemea na ina nguvu kuliko zote. You understand that? So kila wakati mtu anapomshawishi, shetani anapomshawishi mtu kufanya uzinzi, manake anataka kuangusha hatima yake. Ndio silaha anayoitegemea, kwa sababu ndio silaha pekee ambayo wanapoifanya wewe mwenyewe una enjoy.
Ndio silaha kubwa ambayo yeye yuko nayo.
Umeelewa? Yes. Lakini upande mwingine ni kwamba sisi wachungaji tunatatua matatizo mengi. Tofauti na career zingine. Kwa mfano daktari anadili na issue ya afya peke yake. Lakini sisi wachungaji tunashughulika na afya, tunashughulika na uchumi, ndoa na nini na kadhalika. So kwa kawaida mwanamke yeyote kisaikolojia, ukimtendea wema, moyoni mwake anawaza akufanyie nini kama malipo ya wema uliomtendea. Unaelewa? So wengine wanakuja ili tuwahudumie. Lakini sasa kibinadamu naona kwamba na sisi wachungaji tunajitoa sana, unajitoa na nini, unaelewa? So anaanza kujenga mawazo kwamba labda akurudishie nini, unaelewa? Sasa kama ni mtu ambaye hana misingi mizuri ya imani na ni mtu ambaye hajalelewa vizuri, anaweza kuwaza kwamba moja kati ya vitu za kukupa, kama ambavyo anatoa sadaka, anaweza kautoa mwili wake kama sadaka ili kufurahisha.
Kama sadaka.
Sasa anaweza sikwambie moja kwa moja, akaonesha dalili hizo. Na wewe sasa inategemea mazingira yako ya rohoni na mazingira yako ya familia. Unaelewa? Kwa sababu mwisho wa siku tuelewe, wachungaji ni binadamu, wana hisia kama binadamu yeyote, wana tamaa kama binadamu mwingine yeyote. Sasa mtu kama ameshindwa kudhibiti hisia zake, anaingia kwenye mtego. Sasa ikishaingia ndani, mtu anavuka mipaka. Sasa badala yeye kutafutwa, anaanza kutafuta. Ndio hiyo mtu anakuwa ameharibika kabisa. So it happens like that.
Hapo nimeelewa. Sawa. Natamani sasa tuzungumzie hili swala la kanisa kujengwa katikati ya Danguro. Nini ulifikiria? Ilikuwaje? Natamani nipate story hapo.
Okay, msingi wa haya mambo yote ni upendo. Ya, upendo wangu mimi kwa wale wadada makahaba wanaojiuza. Mimi nawapenda. Yes, I love those people. Hiyo tu ndio sababu ya msingi. Labda pia sijakataa neno lako la kujengwa kwa sababu tunaenda kwenye mkakati wa kupanunua pale, ila kwa sasa tumepanga.
Okay.
Yes, yani tumechukua bar. Yes. Labda niwafafanulie watu ambao hawajui. Pale Morogoro katikati ya mji kuna eneo moja inaitwa mtaa wa Makongoro. Pale Makongoro kuna bar na lodge na night club inaitwa Kaumba Night Park.
Na nilipata nafasi ya kuisikia kipindi ambacho niko Morogoro.
Yes, imeanza miaka ya 90 hivi. So pale wa hiyo bar hiyo ilikuwa ni maarufu sana. Watu wanaenda pale wanakula starehe zao, wakitoka starehe wanalala. So hata mabinti wakaona hiyo ni fursa, wakaenda pale wanajiuza kwenye lodge na baa moja. Lakini pale kuna baa zingine kama 6 hivi, jumla ziko 7.
Okay, zimezunguka pale.
Zimezunguka pale. Kwa ni kama ni kamtaa fulani ambako barabara inaingia haitoki. Umenielewa? So matokeo yake yakatokea kwamba zile lodge zote na baa zote zinatumika kwa kazi hiyo mpaka sasa hivi. Kwa kuna lodge 7 alafu baa 4.
Okay.
Na hizo lodge zinatumika kwa shughuli. Kwa hiyo wamepanga mabinti ambao wanajiuza wengi sana. Lakini pia kuna mashoga pia kama 7 6 hivi. Wamepanga pia wanajiuza. Wanalipa 10,000 kwa chumba kwa siku ya. Sasa mimi hapa, mimi nina mzigo na hawa watu. Kwa hata kabla sijaoa, I mean, baada ya kuoa actually mwaka 2017 nikawa ninazungumza nao. Ninaenda pale usiku, ninamkutana na kahaba mmoja, namuita, namwambia mtu mmoja, mwanaume mmoja akitaka kutembea na wewe anakulipa shilingi ngapi? Ananiambia labda 5,000. Kwa dakika ngapi? Kwa dakika 10. Kwa namwambia mimi nakupa shilingi 5,000, nipe dakika zako 10 tuzungumze habari za Yesu.
Tuzungumze.
Kwa tunakaa pembeni, hatuingii chumbani.
Okay.
Tunakaa pembeni, namwambia habari za Yesu, tunamaliza. Wako watu ambao walikuwa wanaokoka, wanaenda nyumbani, wanaendelea, wanaacha hiyo kazi. Sasa tukaona wanapookoka wanakuja wengine, wanapookoka wanakuja wengine.
So ile biashara haifi kwa sababu lengo letu kwa pia watu waokoke na biashara ife. Kwa tuko na njia bora zaidi ni tuhamishie kanisa pale pale. Kwa hiyo tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2023 tukaamua kutoka kwenye hoteli ambayo tulikuwa tumepanga, tukahamia pale.
Mmepanga.
Kwa tukachukua baa moja wapo tumepanga pale. Tulianza kulipa milioni 1, baadaye wakatupunguzia sasa tunalipa 500,000 kwa mwezi.
Na mmiliki alikubali kwa sababu kipindi cha baa inaonekana ilikuwa ikiingiza sana kwa sababu ilikuwa sehemu ya starehe, na asilimia kubwa ya binadamu tumeumbiwa starehe. Starehe tunapenda sana, tuko tayari kuteketeza hata milioni 10 kwenye starehe kuliko kitu chochote. Kwa mmiliki ilikuwaje? Mara ya kwanza mnaenda kumfuata, mnamwambia tunahitaji kufanya hili eneo kama kanisa.
Ya mmiliki wa lile eneo kwa kweli alitupa ushirikiano mkubwa sana, kwa sababu yeye alifanya zile biashara baadaye akachoka, ikawa inamuuma moyoni. Huyu anaitwa Mzee Kaumba. Ikawa inamuuma moyoni kwamba biashara ambayo ilianzisha kwa nia njema imeingizia kipato, sasa imegeuka imekuwa danguro. So it was like inamuuma sana. So yeye akaamua kuacha ile eneo akawapangishia watu wengine.
Okay.
Kwa kuna mtu alikuwa amepanga pale analiendesha. Sisi tulikuwa tunataka ile nyumba nzima, kwa maana tutaka tuchukue lodge, tuchukue night club, tuchukue na bar.
Na night club na
Lakini kaonekana gharama ingekuwa kubwa sana. Ilikuwa inakuja kama 1,900,000 hivi. Kwa hiyo tukaona ngoja tuanzie hapa kwenye bar, baadaye tutaenda kuchukua nyumba nzima, night club nzima na nyumba kwa sababu ya matumizi yetu.
night club na nyumba.
Kwa akatukubalia, tukaingia mkataba, basi tukaanza kutumia. Alifurahi sana mpaka amefariki, of course, mpaka amefariki alikuwa anasikia amani moyoni kwamba kitu ambacho tukianzisha kwa nia njema kinatumia kwa nia mbaya, lakini anakufa akiacha
Eneo lake linatumika kwa ajili ya Mungu.
eneo lake linatumika kwa neno la Mungu. Yani, na wamekuwa watu wanatupa ushirikiano mkubwa sana. Hata wakati ambapo sometimes tunashindwa kulipa kodi wanatuvumilia sana sana, kwa sababu wanajua tunafanya kazi ya Mungu na wale ni watu wa Mungu pia.
Natamani nifahamu kitu kimoja.
Yeah.
Umesema kwenye hilo hilo eneo kuna night club lakini pia kuna lodge. Kwa maana biashara hizo ya lodge bado inaendelea kufanyika na night club inaendelea kufanyika. Hakuna ugumu, maana kuna maombi ya usiku, kuna wakati unatamani kuingia kanisani usiku na waumini wako, huku mziki, huku mahubiri. Hakuna ugumu hapo?
Ile kazi ni ngumu. Umesikia lini? Yaani mtu wa kawaida hawezi kufanya ile kazi. Yeah, kwa sababu sio tu hiyo kwamba lile eneo lipo kama hivi, umeona hiyo ofisi ilivyo, unakuwa unaingia hapa ni kama barabara inapita hivi.
Inapita. Alafu haina mwisho.
Alafu hizi huko haitoki.
Okay.
Kwa hiyo hizi ni lodge hizi zimezunguka hivi. Umeelewa? Haitoki hiyo barabara. So unapotaka kuja kanisani unakutana na makahaba wako barabarani wanajiuza. Umenielewa?
Haiwi mchana, haiwi usiku.
Mchana na usiku, japokuwa wanatoka jioni, wanatoka barabarani.
Wanakaa barabarani.
Wanakaa yani pembezoni mwa ile barabara karibu na nyumba, karibu na lodge ambazo wamepanga. Si lodge ziko pembeni hivyo, unaelewa? Yaani picha ambayo nataka watu waione, kwa wale ambao hawajawahi kuona hivi vitu, ni kama unaenda kwenye stendi kuu ya mabasi ya mkoa. Ukifika pale si unakuta wale wanaotafuta abiria wale wanakupokea na ugomba, ndio hivyo vile pale. So mtu akiwa anakuja kanisani anapokelewa na makahaba kwanza. Wanaita pale mchati. Unaelewa, kama ni mwanaume anakuja kanisani, wanajua ni mchati. Kwa anakukaribisha kwanza, karibu, na anatumia lugha very straight. Hawasemi sisi twende tukafanye mapenzi, wanatumia neno lile lile ambalo linatumika. Unaelewa? Njoo hivi twende tukafanye hivi, unaelewa? So mtu anaamua, anaambia mimi naenda kanisani, wanamwacha. You understand that? Sasa kanisa letu lili sisi kwamba ile nyumba ambayo tumepanga kuna lodge hapa, sawa? Katikati kuna night club, alafu kuna bar. So upande wa nyuma kama hivi, tufanye kama hivi, hii tufanye ile kanisa sasa. Upande wa nyuma hivi ni night club, alafu mbele yake baada ya night club kuna lodge.
Kuna lodge ya watu kulala.
Alafu huku kuna bar, kuna lodge na night club na bar zingine.
Na baa nyingine.
Kuna bar mbili huku, lodge ziko tatu na huku nyingine moja. Kwa hiyo ziko nne jumla. You understand that?
Yeah.
Yes. Kwa tuna mziki tunapohubiri kanisani. Mziki tunausikia mziki wa huku na mziki wa huku.
Muziki wa mbele unausikia.
Kwa kuna miziki kama mitatu, ladha tofauti.
Mitatu au minne, yani kila mtu anaimba nyimbo yake.
Kwa mtu unaweza kuwa wewe unapiga Mbosso, wewe uko unasikia Darasa, huku unasikia Harmonize.
Diamond au mbona?
Kwa huku unasikia Komando, Komando, Komando.
Umenielewa?
Natamani nije nitembee nione hii hali inakuwaje.
Utapenda. Huku unasikia komando komando komando. Na mimi kwa mfano hizi nyimbo zinazijua zote yani.
Kwa sababu ya kuzisikia pale.
Nazisikiliza. Kwa hiyo kunasikia komando komando komando.
Huku unasikia mama.
Na huku nasikia power power naishiwa power, unaelewa? Huku nasikia siji si Zuchu huyo.
Kila sehemu unasikia nyimbo yake.
Siendi, nasema siendi. Na unasema Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo Bwana Mungu anasema, unaelewa?
Waumini wanaelewa kabisa.
Wapo kwa sababu ni kazi, wanajua ndo kazi yetu na tumekuja kwa ajili ya hilo. Japokuwa kuna watu wanashindwa, wanaondoka. Nimepoteza washirika wengi sana.
Okay.
Wengi mno kwa sababu ya yawe mazingira, kwa sababu sio rahisi mtu anakuja hapa na watoto wake. Ya kuna kesi moja ile kutokea, mwanaume mwanamke anasali pia na watoto. Alafu mume wake yuko mbali. So alikuja hapa akampigia simu kwa wapi, yuko kanisani, akaja jioni. Sasa jioni mbaya zaidi, bora Jumapili wanakuwa bado hawajatoka, wanakuwa wako ndani. Na watu wakikaa nje wanavaa madira, huwezi kujua kama nini, unaelewa. Lakini jioni akawa amekaa pale kanisani, akasema niko kanisani, sasa basi nakuja nikupitie tu nyumbani. Mume wake hajui kanisani ni wapi. Anafika anashangaa, anakaribishwa na makahaba, anagombaniwa hivi. Unaelewa, ndo anaingia kanisa. Wewe wapi mbona sasa unaongea kwa mbele kidogo, anatoka. Anakuta okay ni hapa sasa sikia nikwambia. Ndo naita watoto wangu hapa hapa. Usije tena hapa, understand? So it is that hard. Kwa hiyo tunayo usiku ni hivyo. Bora Jumapili. Jumapili kidogo ni ahueni kwa sababu ya Jumapili ya namshukuru Mungu wale watu wamekuwa waungwana sana.
Na unakuwa na heshima kwa sababu ya siku husika ni siku kubwa.
Zamani wakati tunaanza, kwa sababu kulikuwa na kama tunashindana hivi.
Mkamvutano kalikuwepo.
Nikihubiri wanapandisha sauti zamani, lakini namshukuru Mungu baadaye mahusiano, kufahamiana.
Okay.
Sasa hivi Jumapili nikimaliza kuhubiri ndo wanawasha mziki.
Okay.
Saa 7 hivi, saa 6 wanawasha. Lakini jioni wanapiga kama kawaida. Na Jumatano jioni kama kawaida, Ijumaa jioni kama kawaida, usiku mkesha kama kawaida. Yes, ndio changamoto.
Sasa natamani nifahamu kitu kimoja. Ulipata nafasi ya kuzungumza na hawa mabinti ambao wanapata nafasi ya kujiuza pembezoni mwa kanisa lako. Lakini pia si wao tu, hata hawa ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja ya kiume nazungumzia. Ulipata nafasi ya kuzungumza nao, labda ukafahamu nini hasa kimepelekea wao kufanya hii biashara?
Yeah, of course nazungumza nao kwa sababu ndio kilichonipeleka pale.
Okay.
Yeah, hatukwenda pale kwa sababu tunatafuta ukumbi mzuri. Ukumbi ambao tulikuwa nao before ulikuwa na ukumbi mzuri sana, ni sound proof na AC na fan. It was perfect. Lakini tulienda pale kwa sababu tunataka tuwafikie wao. Pale wako watu kwa ukizingatia sababu ya kujiuza, unaweza kwa group katika makundi mawili. Wako watu ambao wanajiuza kwa sababu wana shida, na kweli wana shida kubwa sana. Yaani shida mno. Lakini kundi la pili ni wale ambao ni tabia. Yes, kwa sababu kuna binti moja kwa mfano anajiuza pale, kwa wazazi wake wamempeleka shule almost 3 times, amekataa shule, anajiuza pale. Amezaa watoto 4, wawili amewazalia pale. You understand that? Na wazazi wake wanawachukua wanawalea hivyo. Yaani imeshindikana. Nakuja namuombea, pepo zinatoka. Siku moja nimeombea akalipuka mapepo, ni kemea sana. Akafunguliwa, lakini bado anarudi. Mpaka sasa yuko pale. Jina lake nalihifadhi. So wengine ni tabia. Sasa katika watu wanaojiuza, kwa uzoefu wangu mimi, 97% ni kwa sababu ya shida za maisha. 3% ni kwa sababu ya tabia. Na jinsi gani watu wanaingia kwenye hizi kazi ni kwamba mtu anakuwa labda na mtu wake ambaye anamhudumia. Yule mtu labda anashindwa kumhudumia, anatafuta mwingine. Anashindwa kumhudumia, anatafuta mwingine. Sasa anakosa mtu permanent, kwa anachukua huyu, anachukua huyu, anachukua. Baadaye hata wale wa moja moja anakosa, kwa anaamua kutoka barabarani kuwatafuta. Ndio jinsi wanavyoingia. Kwa hivyo hivyo pia kwa wale mashoga. Namna hiyo hiyo pia. Yeah.
Ulipata nafasi ya kuzungumza nao mashoga na kupata nafasi ya kuhadithia?
Yes, tume pale kwa mfano nitatoa takwimu za mashoga, sitatoa takwimu za wanawake. Mashoga ambao tumezungumza nao pale ambao wakakubali kuokoka ni watatu. Yes, na wawili walirudi nyuma, mmoja anaendelea. Hayuko pale lakini sasa hivi amehama, yuko maeneo fulani hivi. Yuko mkoa mwingine anafanya kazi.
Anafanya kazi hiyo nyingine.
Nyingine ameacha kabisa, na nafikiri kwa neema ya Mungu anaweza akaoa mwakani labda.
Amen.
Yes, yeah.
Natamani niwepo kwenye harusi yake.
Amina, amina.
Nitakuwepo kwenye harusi yake, naomba umpe hiyo taarifa. Nitafanya juu chini niwepo hata kama nitakuwa na kazi, yani itabidi ni cancel kwa ajili yake. Na natamani nifahamu hao wawili bado wako kanisani pale.
Hapana, hapana, hapana. Wapo, hawapo kanisa. Au mmoja ametoka, mwingine anakujaga anaendelea kujiuza, anakuja moja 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 anarudi. Yeye ajiuzi kama vile alikuwa anafanya zamani, ila hajasimama kwenye imani bado. Ila mabinti ambao wanajiuza na wameacha, wameokoka ni wengi sana, wengi.
Natamani siku nije nitembee kiukweli, nijifunze vingi ambavyo sijawahi kujifunza kwenye maisha yangu. Na imani nikifika nitapata wengi sana ambao watanipokea kwa ajili ya kunipa historia zao.
Ya, utapata kuna sasa itabidi uniambie ili niwaandae, kwa sababu kwanza sio kila mtu angependa kushare story yake. Lakini hata ukija pale kanisani siwezi kusema huyu huyu na huyu kwa sababu ni mambo mabaya. Wengine wazazi wao hawajui kwamba wanafanya nini. Kwa hiyo hata hivi nasema sitaji majina wala nini, kwa sababu mwisho wa siku najua watu wengi, kwanza ningependa watu wajue, watu wengi hawajui, wanafikiri labda ni tabia tu. Hapana. Nikwambie kitu lini, kazi ya kujiuza ni ngumu sana, ni ngumu mno, ni ngumu kuliko unavyoweza kufikiria. Ugumu wake uko kwenye maeneo makubwa mawili. Moja, mtu kukaa uchi kwa mwanamke. Unajua wanawake sio tofauti na sisi wanaume. Ujasiri wa kumtaka mwanaume au kumtaka mtu afanye naye tendo la ndoa kwa wanaume ni mkubwa kuliko wanawake. So ukiona mwanamke anatoka mahali anamtaka mwanaume afanye naye tendo la ndoa bila kujali kwa sababu gani, ujue amevuka vikwazo vingi, amefika mwisho yani, unanielewa? So lazima kutakuwa na shida, aidha shida ya kisaikolojia au shida ya kiuchumi ambayo yani hana namna. Kwa sababu sio rahisi kukaa barabarani, wanakaa almost uchi, wako pale na hawafanyi kwa kificho. Unaona magari yanakuja, wanaona, wanaonekana kabisa hivyo. So yeah, kwa hiyo ugumu wake wa kwanza ni upo kwenye kuifanya hiyo kazi, ni ngumu. Lakini pili, ili uweze kupata pesa ya kueleweka, pesa ambayo unaweza ukafanyia maendeleo na ukaendesha maisha. Kwa sababu kwa mfano kwenye kesi ya pale kwetu ni kwamba please sitangazi biashara, nataka ni watu waone picha, si akafikiria bana watangazia biashara pale. Mwanaume mmoja mtu anamchukua kuanzia 3,000 mpaka 5,000. Mwanaume mmoja. Chumba analipia shilingi 10,000, sio kwa siku, na yeye inabidi ale.
Kwa siku.
Na wengi ambao wako pale wana maisha yao tayari wanaendesha, wamepanga nyumba au vyumba, yani wana watu ambao wanawategemea. So ili mtu aweze kupata fedha ya kutosha kulipa chumba na kuishi na akatuma na nyumbani, inabidi kwa siku apate wanaume, sio wanaume, chini ya wanaume 8 kila siku. Unaelewa? Just pata hiyo picha kwamba kila siku inabidi atembee na wanaume 8 tofauti tofauti ambao hawapendi.
8 tofauti tofauti.
Umenielewa?
Yaani sio wale ambao wapo yupo nao kwenye hisia.
Yani hamna hisia, hawapendi. Hiyo jambo la kwanza. So kuna wengine wanapata wanaume 40. Sometimes zamani pale walikuwa wanapata mpaka mtu anapata wanaume 80 kwa siku. Yeah. Mimi nilijua kama watu wengine ambao wanaamini, najua haiwezekani, lakini nilijua pia mimi haiwezekani. Wakati wananiambia nilijua haiwezekani, lakini kuna siku kuna dada mmoja aliokoka, tukawa tumeenda kumtoa kuelekea chumba ili aweze kulala sehemu nyingine. Aliokoka usiku. Tukawa tumeingia lodge, tukakaa pembeni, yeye akaingia ndani atoe vitu vyake. Sasa si vyumba vimepakana. Tulikaa pale kama dakika 10 15 hivi. Nilimuona mwanamke ameingiza wanaume watatu chini ya dakika 10. Yani 10, 3 men, yani ndani ya dakika 10 mpaka 15 watu watatu. Na ilikuwa saa 5 na anamaliza biashara saa 8. Umeelewa? Na ameanza saa 11. You see? So inawezekana. Alafu ikifika usiku sasa ndo anatafuta mtu ambaye anaweza kulala naye. Huyo dau lake wanapatana miaka 30 40 na kuendelea. Huo ndio ugumu wa kwanza. Ugumu wa pili ni kwamba ni hatari. Hatari ya kwanza ni hatari ya kupata magonjwa. Hatari ya pili ni hatari ya kudhuriwa na wale wanaume. Kwa mfano wako wanaume wengine akishatembea naye anampa hela kwanza, akishampa hela yule binti anaweka.
Akishaweka alafu ndo anafanya kile kitendo. Wako wanaume wengine anamkaba, ambia rudisha hela yangu. Unaelewa? Sasa kuliko kufa anaona bora arudishe hela. You understand? Anaona bora arudishe hela alafu yule jamaa anapotoka. Sasa anapotoka sasa anasema anajichanganya na watu wengi. So huwezi kujua ni nani ni au nani. Kuna mtu mmoja aliuliwa pale mwaka juzi.
Ilikuwaje?
No, hivyo hivyo amepata mteja, tukashangaa tu amepata mteja, arudi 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 kucheki asubuhi ameshakufa. Kwa hiyo inawezekana kwamba alipata mteja afa akamnyonga. You understand that? So ni riski ya pili. Riski ya kwanza. Ya pili ni kwamba unaweza uwezekano wa kupata magonjwa ni mkubwa sana kwa sababu ya nini ya hivyo mwingiliano na watu tofauti tofauti. Though wengi wanajitahidi wanatumia mpira, lakini huwezi kugarantii usalama 100%. Ndio ugumu wake. So point yangu ni kwamba ukiona mtu mpaka anajiuza, please usimlaumu wala usimkebei. Amefika mwisho. Amefika mwisho.
Vingi sana amepitia, ameona bora hiyo ndio solution ya kitu chake.
Yes. Lakini sasa kwa nini hawaachi? Kwa nini ni ngumu kuacha? Ni ngumu kuacha kwa sababu anapata hela nyingi pia.
Okay.
Katika hali ya kawaida sio rahisi mtu kupata hela nyingi kiasi hicho. Nikisema hela nyingi ni kwamba wanapata hela. No, wanasema ukiona mtu anang'ang'ania kwenye gari bovu ujue kuna mzigo wake.
Ndio.
So they are making money, good money sometimes. Kuna watu wamejenga kupitia hizo kazi. Na hicho ndo ambacho kinafanya wengi wajiunge kwa sababu wanapokea shuhuda kutoka kwa watu ambao wanazifanya hizi kazi. Kwa mtu anapigiwa simu, unafanya nini? Mtu okay. Mtu anaona anafanya kazi baa, analipwa 150,000. Umenielewa?
Mwisho wa mwezi.
Mwisho wa mwezi. Anaipanga chumba na nini. Lakini mtu anaweza kaa anajiuza, mwisho wa mwezi anakuja 800,000, milioni. Unaelewa? Kwa hiyo bora ajiuze tu, you understand that. Ndio changamoto kubwa ambayo iko pale kwenye kazi yenyewe.
Sasa.
Yeah.
Ukiwa kama mtumishi, nini sasa unawaambia vijana wako wanakondoo ambao wanakuzunguka kwa pamoja? Natamani useme neno kwenye hili. Tunatamani kuona mabinti wengi sana wakiokoka, wakitoka kwenye haya masuala ya kujiuza barabarani, sio tu mabinti wa kike, hata hawa wa kiume, kwa sababu tukitazama Dar es Salaam pia wapo, tena wapo sehemu nyingi sana. Natamani unene jambo kwenye hili.
Yeah, mimi ni wito wangu kwa mabinti. Kwanza wale tuna, kama nilivyosema, mpaka hapa maanake kuna kitu tunafanya. Tunawafikia, tunawaambia neno la Mungu. Biblia inasema Injili ni uwezo wa Mungu uleta wokovu. Tukiwahubiria neno la Mungu lina nguvu ya kubadilisha. Namshukuru Mungu, wako watu wanabadilika wengi sana. Na sasa wengine ambao wananisikiliza ambao wanafanya haya mambo na labda hawako pale ambao wanawafikia, nataka wajue kwamba changamoto zitakuwepo tu kwenye maisha. Maisha ni safari ya kutatua changamoto. Kitu cha muhimu zaidi unapotoka kwenye changamoto, sio tu kutoka kwenye changamoto, yani namna ambayo unaitumia kutoka kwenye changamoto. Ukiona kwamba una changamoto, alafu namna ambayo unaitumia kutoka kwenye changamoto ni namna ambayo inakudhalilisha wewe, inakudhuru wewe na inakufanya unamkosea Mungu, hiyo namna ni hatari kwako. Iko hivi, tabia tunazijenga, lakini baadaye zinaanza kutujenga sisi. So usijiingize kwenye kitu ambacho unajua mwisho wake kitakuletea uharibifu. As I'm saying, wengi wanapata magonjwa kama nilivyosema, wengi wanaingiza laana kwenye maisha yao na familia zao. Kipato ambacho umekipata kwa njia isiyo halali hakiwezi kukupa matokeo halali, kitakupa majuto na maisha magumu baadaye. So na washauri waache, wamgeukie Mungu, wamtegemee Mungu. Sio watu wote ambao wana changamoto wanajiuza. Maanake unaweza kuwa na changamoto na usijiuze. Sio watu wote ambao wako mabinti kama wewe hivi. Kwani wewe huna changamoto?
Zipo nyingi.
Hauna, hujui vituo vya watu wanajiuzia, unavijua.
Navijua viko vingi sana.
Yes, lakini umeona wewe utatatua changamoto zako kwa kutatua, kufanya kazi halali na ujafa, unaendesha maisha yako, hata wao waamini. Tatizo kubwa ambalo linatokea ni kwamba si tu kwamba na changamoto, lakini wamekubali kwenye mioyo yao kwamba naweza kujiuza, naweza kuuza mwili wangu nipate fedha. Mbona hawaui? Na mbona mawakabi? Ni kwa sababu wameiaminisha mioyo yao kwamba unaweza kufanya biashara ikakulipa. Ni kitu kibaya, na watu wajue kwamba uzinzi ama sex kwa ujumla wake ni vitu hivi viwili. Moja ni tendo la kawaida tu ambalo wanafanya kujipa raha, lakini mbili ni silaha ya shetani kuharibu hatima za watu. So kila mara unaposhiriki jambo kuna roho zinakuingia ambazo haziishii kwako, zinaenda kwa vizazi na vizazi vyako.
Yaani kwenye uzao wako atapatikana tu mtu ambaye anafanya hizo tabia. Kama sio mtoto wako moja kwa moja, basi mtoto wa mtoto wako. Sasa kwa nini uviruhusu vitu kwenye maisha yako wakati unaweza fanya kazi halali? Na Mungu ni mwaminifu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi ya 121, inasema nitayainua macho yangu juu, nitazame mlima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Msaada wetu ni Mungu. Kahaba, kujiuza sio msaada. Msaada ni kumtegemea Mungu. Na ukimtegemea Mungu, amesema nitakufundisha na kukuonyesha njia uipasayo kuiendea, nitakushauri macho yangu yakikutazama.
Mimi mtumishi Bwana niseme tu asante kwa muda wako, lakini pia nimepata funzo na niseme tu wakati wowote muda wowote naweza nikawa mgeni wako huko Morogoro kwa ile kuja kupata fununu zaidi ya kile ambacho tumepata kukisikia, lakini pia watazamaji wangu wapate kujifunza vingi kupitia hawa watu ambao wameokoka kupitia kwenye mikono yao.
Yeah, nashukuru sana. Nina wito kidogo kwa makundi makubwa matatu ya watu. Unajua hapo nimefupisha, nafikiri utakapokuja tutaongea kwa kina zaidi kwa sababu yako mambo mengi muda hauwezi kutosha kuelezea.
Yes, najua.
Wito wa kwanza kabisa nao ni kwa wazazi. Please, mtu yeyote anaweza kuwa shoga, mtu yeyote anaweza kuwa kahaba. Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Naomba tuwalee watoto wetu katika misingi ya hofu ya Mungu na kujitegemea na ujuzi wa kukabili changamoto zao. Watoto wetu wajue kwamba changamoto ni kitu cha kawaida, na ukipata changamoto haukimbilii uovu, unamkimbilia Mungu. Jambo la kwanza. Na hii ni rahisi zaidi kuifanya kwa sisi wenyewe kwanza, kumfuata na kumtegemea Mungu. Hiyo jambo la kwanza. Wito wangu wa pili ni kwa mabinti na vijana. Nafikiri nimeshasema wamtegemee Mungu. Mungu anaweza kuwasaidia. Jambo la tatu ni kwa watumishi wa Mungu wenzangu. Unajua wito wetu wa kwanza kabisa upo kwenye kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 19. Biblia inasema akawaambia, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. So moja kati ya eneo ambalo tumelisahau sana lakini linakuja kwa kasi kubwa sana ni eneo la biashara ya ngono. Kwanza ni moja kati ya eneo ambalo lina hela nyingi sana, na ndio maana navutia watu wengi sana, lakini tumelisahau sana. Kuna watia moyo watumishi wa Mungu waliangazia hilo eneo pia, kwa maana kuwekeza na kutoa watu mahususi kwa ajili ya kuwafikia. Mimi nitakuwa sijafanikiwa sana, lakini kwa miaka minne ambayo nimefanya huduma nimejifunza vitu vingi, na nitakuwa tayari kutoa ushirikiano kwa watu ambao wangependa kufanya huduma ya kuwafikia wadada wa namna hii. Mungu awabariki sana.
Niseme asante sana kwa muda wako.
Asante sana, nashukuru sana pia. Na kama mtu angependa kuungana na sisi, kwa sababu changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo ni kwamba watu wako tayari kuokoka, kuacha hizo shughuli, lakini shida ni maisha baada ya kuacha, kwa sababu wengine wamefanya hizi kazi kwa miaka 15 hawajui kazi nyingine yote kwa ufanisi, na mkisema mtu afanye biashara inakuwa changamoto.
Nini watafanya?
So biashara mpaka ianze kulipa inachukua muda mrefu. Kwa kama kanisa tumeamua kuanzisha chuo kinaitwa chuo kwa ajili ya mafunzo ya ushonaji. Tumeona kwamba tuanze kuwafundisha na mabinti ushonaji, kushona yani tunanunua cherehani, tunataka tununue cherehani 50 kwa ajili ya kuwafundisha, na tunataka tununue jengo. Pale tumepanga tunataka tununue jengo moja hapo pale, inauza milioni kama 130 hivi, na cherehani 50 ni kama milioni 15. Lengo letu ni kwamba tunawafundisha kushona wakiwa bado wanajiuza, unaelewa, na wale ambao wamekubali kuacha tunawafundisha kushona ili kwamba wakimaliza, wakishaokoka, mtu akijifunza tunampa cherehani anaanza maisha yake. Tunataka kuwafundisha ujuzi mwingine mwingi, lakini tunaanzia nini kwenye cherehani. Alafu hata wale pasta mwingine atasema, pasta, kwa nini tunafundisha hata wale ambao hawajaokoka? Ni kwamba useme ukweli kabisa, huwezi kujiuza miaka yako yote.
Ndio, ni kweli.
Yeah, utajiuza wakati fulani utakosa soko. Kwa mfano vitu vingine ni vya aibu kusema, lakini pale kuna watu wanajiuza na miaka 45, miaka 50. Kuna mama mmoja na watoto watano. Ni mama mzee kabisa, ni mkubwa kuliko mama yangu mzazi. Anajiuza pale. Unaona? Lakini sasa anajiuza kwa bei, yani kwa namna ya aibu. Sasa Ni vizuri ukawa na ujuzi ili uweze kujiajiri na kufanya kazi nyingine ikitokea uweze kufanya kazi hizi. Umeelewa? So ndio maana pia pamoja na kwamba si lengo letu si tu waokoke, lakini lengo letu ni kwamba pia wawe na kitu kingine cha kufanya cha kuwasaidia kupata ujuzi. Kwa ni waombe watu wadau mbalimbali, kama Mungu anakugusa kushirikiana na sisi, tafadhali wasiliana na mimi.
Sasa itakuwa rahisi zaidi kita.
Namba yangu ya simu ni 0766770422.
Irudie tena mtumishi ili iwe rahisi.
0766770422.
Asante sana. Mimi niseme asante kwa muda wako mtumishi, na imani nitakuwepo hapo kwenye harusi ya kijana wetu, pia nitakuwepo.
Karibu sana. Karibu sana, nitafurahi kukuona.
Asante, asante sana.
Asante sana.